Ah, mweka hazina mambo.
Ingia ndani ya gari basi. Haya mazungumzo sio kusimama simama nje. Sio mrembo vipi wewe?
Hapa sasa nimekuona mweka hazina. Maana mwenyekiti toka asubuhi nampigia simu lakini ananiambia haiwezekani.
Ni kweli haiwezi kuwezekana sababu kwanza wewe mwenyewe una mikopo hujamaliza. Ule mkopo wako wa kwanza ule bado hujaisha. Na sasa hivi inakuwaje tena unahitaji hela?
Lakini mimi sio kwamba napenda yani niongeze mkopo juu ya mkopo. Ni shida tu hizi ambazo zinanikabili. Kwa hiyo nashindwa hata cha kufanya kiukweli.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji kama kiasi gani?
Mimi nilikuwa na shida 300,000 tu.
300,000? Mbona hela nyingi sana hiyo? Hmm? Basi okay. Nitakupatia. Sawa? Usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana kwa kusaidia hiyo hela. Lakini sasa unaponikopesha hiyo ina maana nitakuwa nakulipaje lipaje sasa? Maana kwa sasa hivi bado hata hivyo sina hela.
Hii pesa ipo ndani. Hii pesa ziendi benki. Unaona? Ipo ndani, mimi nitachukua nitakukabidhi. Ila kwa masharti.
Pesa zipo ndani?
Yeah.
Mweka hazina, pesa si tunaweka benki.
Yale ni maneno bana wewe. Eh? Yale maneno kwenye vikao. Hakuna pesa ambayo inaenda kwenye tunaiweka benki. Yale inakuwa ni maneno tu. Pesa inakaa ndani. Eh? Na ndio maana hakuna anayefuatilia. Nitaipelekaje benki? Eh? Tupuliwe.
Sawa, lakini unaponipa hiyo pesa ina maana utawashirikisha wana kikundi au utaamua tu kunisaidia?
Hapana. Wewe mimi tunapokuja pale kuna mtu ananisumbua? Eh? Kuna mtu anasema sijui pesa sijui nini? Wewe uliwahi siku moja kusikia hicho kitu? Sasa hii pesa ipo ndani, haipelekwi benki. Hii pesa mimi nitakupa, ila na wewe kuna kitu mimi nahitaji kwako.
Kitu gani hicho?
Kwa hiyo hapo wewe ni mtoto mdogo? Eh?
Mweka hazina, hata kama mimi mkubwa, kwa hiyo ina maana ndo nataka tufikie huko kweli?
Wewe hakuna pesa ambayo inaweza kutoka hivi hivi yote. Eh? Mimi nitakusaidia, nitaendelea kukusaidia na hajui mtu. Si tupo wawili tu hapa. Au wewe utatoboa kule kwenye sijui mweka hazina alifanya hivi au utasema?
Mimi siwezi kusema mweka hazina kwa sababu nina shida. Na hata hivyo basi naomba iwe siri yetu. Kule kwenye vikoba asijue mtu wowote.
Hiyo limeisha.
Vikoba. NAMARECHE TV. Subscribe.